Mbio hizo za wanariadha wasiozidi miaka 20 ni Mata hapo Alemayo kutoka Uhabeshi akitoa ushindi kwa muda wa dakika 18 sekunde 52 akifuatwa na mwanariadha kutoka Uganda Cherop aliyezitimka kwa muda wa dakika 18 sekunde 18, alafu Mhabeshi mwingine Asefa akitimka kwa muda wa dakika 19 sekunde 19. Kwa hivyo Mata Alemayo alihifadhi taji hilo. Okay, Diang, tuendelee na riadha ama tuende kwa soka? Tuende katika ligi kuu ya taifa nchini. Shabana na Gor Mahia walitoka sare tasa kwenye mechi ya kusisimua ya ligi kuu ya SportPesa iliyochezwa katika uwanja wa Gusii. Matokeo haya yanaweka Gor Mahia katika nafasi ya pili kwa jumla alama 27, huku Shabana wakiwa katika nafasi ya nne kwa jumla alama 24. Naam, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Basi wale waliokosa utamu wa mchuano huu uliosisimua.
Yake Stephen Ochieng Otieno anaicheza Obinna, Ansi Obinna alitumia nguvu sana. Felix Oluoch ameipenyeza kwa Samuel Kapen. Kapen! Ramichira nafasi amekata Gavana Otieno. Ogachi, Wycliffe Omondi, Charles Kwabla Nakono.
Naam, tusalia katika masala hayo ya ligi kuu ya taifa nchini ambapo Ulinzi Stars, kumbuka kwamba Ulinzi Stars waliwahi kutia kibindoni taji la ligi kuu ya taifa nchini wikendi, haswa hapo jana wakatoka sare ya kufungana na makinda wa ligi hii Nai Boys Nairobi United. Mchuano huu ulitamatika kati ya Ulinzi na Nairobi United bao 1-1.
In terms of the fatigue and everything, for the 1 point, I feel it's not bad. It's good because there is new players that we've just introduced in the midfield who have not been playing. That is Roy and Shafiq. And after losing Omala in the first half, then we missed something up front. But at the end of the day, we are trying to manage the fatigue in the team. And of course, when you play a side that they are fully fit, they played last year, their last match in the league, this is what we expected.
Na je, inaweza kuwa pengine mwaka huu ni mwaka wa AFC Leopards kutia kibindoni taji la ligi kuu ya taifa nchini? Kwa nini? Kwa sababu kwa sasa wapo kidedea na hawang'atuki, hawabanduki. Hapo jana wakatoa ushindi mkubwa sana, si bao moja, si mawili, mabao 4-0 dhidi ya wanamvinyo Tusker. Kumbuka kwamba Tusker wakati mmoja waliwahi kutwaa taji la ligi kuu ya taifa nchini. Kwa hivyo ushindi huo muhimu mabao 4-0 dhidi ya FC Leopards ni ishara tosha kwamba hawa FC Leopards ni miongoni mwa timu ambazo zimepigiwa upatu kutoa taji la ligi kuu ya taifa nchini. Basi waliokosa uhondo, kazi yangu rahisi bwana, mimi ni kuwapakulia tu.
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu tumemaliza mechi. Pili, wacha tuseme ni tumepoteza mechi. Kongole kwa FC Leopards, wamecheza vizuri. Na vile nilikuambia mwanzoni, Wamekuwa wakicheza mechi, sisi bado ile rustiness iko. So ni jambo ambalo lazima tulitilie mkazo. Tumeachilia magoli 4 na si jambo la nzuri, kwa sababu ukitaka kupigania kikombe lazima defensively ukuwe vizuri kwanza. Kwa hivyo ni jambo la kulitilia mkazo. Leo imekuwa ni ile individual areas na tumeweza kupoteza kama timu. Kwa hivyo vijana pia wamejikakamua, ni ile sasa imekuwa ni siku mbaya, tumepeana magoli rahisi sana. Ni jambo ambalo tunalitilia mkazo, na kwa dirisha hili ndogo tutaona kama tutaongeza ile depth pale mbele, kwa sababu naona nafasi tunatengeneza, lakini kuweka mpira nyuma ya net imekuwa ni kazi kwetu leo, na AFC hiyo ndio kitu wamefanya leo. Lakini yote tisa bado hakuna yote ametangazwa mshindi wa ligi. Tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho.
I'm feeling very well. I'm feeling happy because I prayed for this before the game, and I'm very happy that God has helped me look on it, see it possible. Yeah. This message is meaning that it is not luck, it is always God. Yeah, I have been waiting patiently, working hard and waiting on my time. When it comes, then I will work hard, then God has helped me. Now I'm starting on building on this one.
Ya, nashukuru nilikwambia tangu awali, nilikwambia mchore anafunga. Then unaona tuleta Senyonjo kutoka UG. Ya, alianza slow. Akianza slow, lakini tumekuja tukimnacha pole pole tukimwambia pressure si ya CGK juu pressure ni yetu, si ya wachezaji. Then unaanza tumeanza kumleta in the right time. Sasa ile watu wanafikiria kuwa hatuna striker, then the moment unamleta kwa team. Alafu unaona at least ametupatia what we've been lacking hapo mbele na nashukuru sana. Na licha na hayo, unajua pia hizi funga pia bila wachezaji wa kumfikishia hizo balls. So ukipata wanaweza fikisha balls, manzee wanaweza fikisha balls mingi kwa wingi, unapata ni rahisi kwake pia kufanya the right things. Na nasema nashukuru the entire team kwa ile shughuli wamepiga leo.
Naam, kwa haraka haraka tuchore taswira japo kuna mushkili hapa kwa sababu AFC Leopards wapo kidedea, lakini wamecheza mechi 16 na wala sio 15. Ilikuwa ni mechi 16, kwa hivyo unaongeza alama 3 hapo, wana jumla alama 30 kwa sasa. Kwa hivyo AFC Leopards wapo kidedea, jumla ya alama 30 kutokana na mechi 16 na wametoa ushindi mara 8. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, niwie radhi kidogo, nafikiri ziliandaliwa kabla mechi za hapo jana. Gor Mahia pia wapo katika nafasi ya pili, lakini wamecheza mechi 14 na wakatoka sare mara 3, kwa sababu wiki jana walitoka sare na Shabana. Wana jumla alama 27 kutokana na alama hiyo moja waliotia kibindoni hapo jana. Kwa hivyo kunradhi kidogo, kuna mushkili hapa. Kakamega Homeboys wapo katika nafasi ya tatu baada ya mechi 16, si 15, 16, wana jumla ya alama 24. Wana jumla alama 24, au sio? Wana mvinyo Tusker wapo katika nafasi ya tano. Tusker wameshuka, hawapo katika nafasi ya nne, wapo katika nafasi ya tano, au sio? Baada ya mechi 16 hao wana jumla ya alama zile zile, alama 24, manake walinyukwa na AFC Leopards hapo jana. Kwa hivyo tuiradhi katika mkanganyiko hapa. Alafu nafasi ya tano nani? Nafasi ya sita ni Kenya Police. Kenya Police baada ya mechi ngapi? Baada ya mechi 14 wana jumla alama 23. Kwa hivyo jedwali lilikuwa na mushkili. Tuende katika dimba la AFCON, dimba.